Kwa kawaida mtoto wa kiume anapozaliwa anatakiwa kuwa na korodani mbili, kulia na kushoto. Korodani huanza kuumbwa pindi tu ujauzito unapotungwa na huwa inaumbwa katika tumbo la mtoto pindi akiwa tumboni kwa mama yake. Miezi miwili ya mwisho, korodani huteremka kutoka tumboni na kuning'inia chini ya shina la uume. Kushuka kwa korodani ni hatua muhimu sana kwa afya ya korodani, kwani huiweka korodani katika eneo lenye ubaridi ukilinganisha na joto la mwili, mazingira ambayo ni sahihi kwa afya na utendaji kazi wa korodani. Iwapo mtoto wa kiume atazaliwa hali ya kuwa korodani moja au zote hazijashuka, huu ni ugonjwa hatari sana kwa afya ya uzazi ujulikanao kama cryptorchidism, yaani korodani iliyojificha. Korodani iliyojificha ni ugonjwa ambao huathiri takriban watoto watatu kwa kila watoto wa kiume 100 waliofikisha miezi 9 na watoto takriban 30 kwa kila watoto 100 ambao wamezaliwa ujauzito ukiwa chini ya miezi 9, yaani njiti. Vitu ambavyo humweka mtoto wa kiume kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa korodani iliyojificha ni pamoja na kuzaliwa akiwa na uzito mdogo, yaani chini ya kilo 2.5, kuzaliwa hali ya kuwa ujauzito haujafikisha miezi 9, yaani njiti, historia ya ugonjwa wa korodani iliyojificha katika ukoo, kama mama akiwa na matumizi ya pombe kipindi cha ujauzito, lakini pia kama mama atakuwa na matumizi ya sigara ama tumbaku kipindi cha ujauzito, mama mjamzito kuwa karibu na viuatilifu, hii ni sababu nyingine. Magonjwa mengine ya ukuta wa tumbo kwa mtoto, Down syndrome na sababu nyingine nyingi. Ugonjwa wa korodani iliyojificha hugundulika pindi tu mtoto wa kiume anapozaliwa kwa kutoziona au kuzigusa kokwa za korodani. Mtoto wa kiume aliyezaliwa na ugonjwa wa korodani iliyojificha hupewa muda wa miezi 4 kutazamia kama itashuka yenyewe au la. Iwapo haitashuka, hushushwa kitaalamu pindi anapokuwa na miezi 6 hadi 18 ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza ambayo ni pamoja na uwezo wa kuzalisha mbegu za kiume kupungua, ubora wa mbegu za kiume kupungua, uwezo wa kuja kusababisha ujauzito kupungua, kupata saratani ya korodani, korodani kuumizwa na mifupa ya kiunoni, hatari ya kupata ngiri, lakini pia hatari ya korodani kujinyonga na kufa. Uzuri ni kwamba mtoto atakayegundulika kuwa na tatizo la korodani iliyojificha hufanyiwa vipimo maalumu ili kujua iko wapi na hatimaye kuishusha kwa njia ya kisasa ijulikanayo kama Orchiopexy. Ili kuhakikisha mtoto wako anapatiwa matibabu ya kushusha korodani iliyojificha kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ijulikanayo kama laparoscopy orchidopexy, ambayo itahakikisha afya ya uzazi ya mwanao inakuwa salama. Usisite kuwasiliana na GEL Medical Tourism Agency ambayo ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha na kuratibu na kusimamia matibabu ya binadamu ndani na nje ya Tanzania kwa namba zifuatazo: 0769 992028 au 0785 514411 au 0785 638185 au fika katika ofisi za GEL Medical Tourism Agency zilizopo makutano ya Nyerere Road na Chang'ombe Road karibu na mataa ya VETA Chang'ombe, kilipo kituo cha mafuta cha Oilcom. Kumbuka, GEL Medical Tourism Agency inazingatia upatikanaji wa huduma kwa wakati, upatikanaji wa huduma kwa ubora wa hali ya juu, pamoja na upatikanaji wa huduma kwa gharama nafuu. Karibu sasa tukuhudumie.